Malaria, si ndio? Na umetaja kama aina nne yenye majina magumu magumu hivi.
Ndio.
Mm.
Ndio.
Nitamani kufahamu hawa mbu kwa sababu wako aina tofauti.
Yes.
Vipi wanapo vimelea vyake vinapoingia mwilini, reaction ya mwili na yenyewe pia iwe inakuwa tofauti, kwamba malaria zinakuwa tofauti, ama ndo tunapata ile kwamba malaria labda ndo mbu huyu anasababisha malaria kupanda kichwani pengine?
Mm.
Hapana. Mbu hawa wanaposababisha malaria ni aina tu ya mbu, lakini mwisho wa siku yale madhara yanayopatikana kwa binadamu ni yale yale.
Okay.
Sema tu tutatofautiana kwamba wa kwanza na malaria na wa pili ana malaria. Huyu atakuja anaumwa labda na kichwa, mwingine hata anaweza asiwe anaumwa na chochote, lakini akipima malaria akakutwa nayo.
Kwa hiyo zinatofautiana kwenye eneo la dalili sasa.
Yes, dalili zinatofautiana na jinsi ambavyo mwili unapokea, kwa sababu pia tunatofautiana kwenye upande wa kinga.
Okay. Yeah.
Kuna mtu fulani akipatwa na ugonjwa wa mafua yanamlaza, mwingine yanampeleka hospitali.
Yeah, sure.
Yes, kwa hiyo tunatofautiana hata jinsi ambavyo mwili unajibu maambukizi pia vinatofautiana.
Mm.
Lakini katika kupima tu tunakuta kwenye vipimo vile vimejikita kuonyesha, tunasema imespecify kwamba ni kipi kimesababisha malaria, kipi kinakuwa kimeonekana kwenye damu.
Okay.
Oh yeah.
Yes, lakini mwisho wa siku matibabu ni yale yale.
Mm.
Yes.
Na hawa mbu wanaeneza huo ugonjwa muda wote ama wamespecify kwamba ni usiku tu, mchana tu?
Kutokana na research zinaonyesha ni mbu wa usiku, lakini siku hizi mambo yamebadilika. Mbu ni mbu. Siku hizi mbu wenyewe wame advance.
Kwa hiyo unaweza kukutana naye hata mchana yani.
Most commonly ni usiku, lakini kama mbu yupo maeneo yako akaamua kutoka, most commonly wanatoka usiku.
Okay.
Yes, lakini hata wa mchana wanaweza.
Anaweza kukuleta akaambukiza.
Kwa sababu kama mbu yupo kwako mchana, maana yake usiku atakuwepo pia.
Okay.
Yes.
Kumekuwa na tatizo sasa hivi, nalitem kama tatizo, watu wengi wanaoshauriwa wasitumie dawa pasi na kupima, wengi wanakuwa na hisi itakuwa malaria ikachemka sana ama nini.
Yeah.
Tupitishe basi kwenye dalili angalau tusiwe wa hivyo kujisikia kidogo homa tu, malaria hii, unaenda ushachukua dawa huko madukani.
Yes. Tutapita katika eneo hilo, lakini tuanze na kusema tunajaribu kuwaelimisha watu katika jamii zetu, si kila homa ni malaria.
Mm.
Si kila homa, unapojisikia homa joto limepanda ni malaria. Imekuwa desturi kwetu kwamba mtoto akipandisha joto akawa labda anakohoa pia akapewa dawa ya kikohozi, lakini ile joto linaendelea, ama ile dawa mama anapotegemea ile dawa inatakiwa ifanye kazi ndani ya siku moja ama siku mbili, isifanye vile anavyotaka, anasema hii itakuwa malaria.
Mm.
Ataenda dukani atanunua dawa na kumpa mtoto. Na kibaya zaidi katika nchi yetu ni tofauti na nchi zingine. Nchi yetu sisi mtu anaweza akafika pharmacy akanunua dawa kwenye duka la dawa akanunua dawa hata bila kuandikiwa na daktari.
Yeah.
Lakini kuna nchi zingine hata paracetamol hupewi mkononi
See.
Okay.
bila kuandikiwa na daktari, kwamba
Kwani taratibu zinasemaje? Kwa sababu tukisema tu nchi nyingine haupewi, taratibu za kiafya kwetu hapa zinasemaje? Kwamba ni ruksa tu duka la dawa kwenda kutoa huduma ya dawa pasipokuwa na cheti cha daktari?
Hamna utaratibu. Utaratibu uko hivyo, unatakiwa uwe na cheti cha dawa ili upewe dawa, ila unaelewa mazoea na biashara.
Mazoea. Oh, yeah.
Yes.
Okay.
Lakini hatari sana.
Twende Bibi Rehema kwenye dalili tuzifahamu angalau zile ambazo zinaweza zikawa ni rahisi zaidi kwa mtu kuzitambua.
Okay, dalili za awali kabisa binadamu anapokuwa ameshaambukizwa malaria kutokana na mbu hawa waambukizao malaria, huwa inachukua mpaka siku 3 mpaka siku 5 dalili kuanza kuonekana.
Mm.
Yes. Na inakuwa inaanza kwa inatofautiana, dalili zinatofautiana kama tulivyosema awali kutegemeana na mtu, lakini unakuta utaanza kusikia kichwa kinauma, wengine wanapata kizunguzungu, mwili kuchoka, viungo vyote kuchoka, unasikia huku kwenye maungo ya mwili joint zinauma, unachoka, unakosa hamu ya kula, wakati mwingine unatapika, na wakati mwingine unatapika mpaka wanasema nyongo
Mm. Mm.
Na
kwa lugha ya
Mm.
inyonge.
mtaani. Yes.
Unatapika, lakini wakati mwingine mtu anapata mpaka manjano. Na kwa watoto haswa haswa tukisema, maana malaria inakuwa kuna malaria ya kawaida na malaria ile kali.
Yeah.
Tunasema malaria na severe malaria. Unakuta sasa kama alishakuwa na ile malaria alafu ikapanda ikaendelea kuwepo bila kugundulika, ikaingia kuwa severe malaria, mtoto unakuta anapata degedege, ana mwili kukakamaa. Anaweza akakakamaa miguu na mikono ama mikono ama akatingishika mwili mzima. Hiyo inaitwa degedege. Anaweza akapata degedege, na hii degedege inakuja kwa sababu joto linakuwa limepanda sana mwilini. Joto linapanda, maana yake ni dalili nyingine, joto kupanda. Kwa hiyo joto linapelekea pia mtoto kupata degedege. Lakini wakati mwingine unakuta mtoto ama hata mtu mzima anakuwa na upungufu wa damu mwilini. Akishakuwa na upungufu wa damu mwilini, anaanza kuonyesha zile dalili za upungufu wa damu mwilini, kizunguzungu ambacho kitaingia pia kwenye malaria, lakini pia kinaweza ikaonyesha upungufu wa damu.
Okay.
Anaona giza, kuna muda anapata kuona giza, ama akitembea umbali mfupi tu anakuwa amechoka tayari. Yes, hizo ni dalili. Lakini kwa mtoto hata kwa ametembea, lakini utamuona. Kwa hiyo watoto sana sana wanapata homa kali, anatapika, anashindwa kunyonya ama kula, anaweza pia akabadilika kuwa njano, pia anaweza kupata degedege.
Oh, yeah.
Yes.
Kanyefu, ushawahi kusikia kwamba labda imetolewa point, tumekaa hata wanne hivi kama tulivyo hapa watatu, wewe ukazungumza jambo yani kama la hovi hivi, ukasikia huyu itakuwa malaria, huyu hayuko sawa nani. Kuna uhusiano wote wa malaria na kuvuruga akili ya mtu?
Akili.
Yes. Oh.
Au ndo ile wadudu wamepanda kichwani ile.
Yes, exactly.
Unajua nishakutana na mimi nishaugua hiyo, nilinusurika kukimbia ndani usiku saa 8. Nataka nitoke nduki wakanishika.
Ukupiga watu?
Mzee alifanikiwa kunidaka. Nilikuwa nakuwa kuwa. Nilisimulia hiyo story, sijui ilikuwaje hata
Kuna uhusiano?
Upo uhusiano, inaweza kutokea wakati mtu anapopata maambukizi ya malaria na ikawa haijatibiwa ndani ya muda, ikakomaa ikawa malaria sugu, ina uwezo wa kupanda mpaka kichwani.
Okay.
Na ikishapanda kule kuna mabadiliko yanatokea katika ubongo na maeneo yote ya ubongo. Kwa hiyo mtu anaweza akaonyesha dalili ambazo sio tabia za kawaida. Anaweza akapiga kelele, akawa anaona vitu, anaongea na watu nyie ambao watu wa kawaida hamuwaoni, lakini yeye anawaona.
Du.
Hiyo inakuwa malaria imepanda kichwani, na huwaga inakuwa mbaya kwa sababu inakuwaga inamwaibisha mtu.
Ai, ile ni hatari ile. Na bora kuaibisha kwenye ule wa utotoni. Sio tu uzima kaka. Mimi nakwambia tena. Wewe mnaelewa mnacheka hapa lakini na daktari mnacheka, lakini ukweli ndio huo kaka. Wewe kukute kwenye utu uzima wako. Ni wakati wa usiku wa kupumzika.
Watu wanakimbilia upande wa pili, kamati ya ufundi. Wanakimbilia kumbe ni malaria.
Na watu wanaweza kupitia hapo hapo.
Sawa. Hizi dalili mtaalam zina stage kwamba ili nianze kujua sasa hivi angalau, kwa sababu mwanzo ulivyosema kwamba kuna zingine zinaweza zikaonesha, zingine zisioneshe. Kuna sehemu nilishakaa sehemu bwana mmoja anasema leo mdomo wangu mchungu kweli. Watu wakamwambia itakuwa malaria hiyo. Kuna stage zile kwamba kuna nyingine inaweza ikaanza haijionyeshi, baadaye ikajionesha, ama nyingine moja kwa moja pap ushaanza na kuonesha kitu, yani ndani ya siku tatu kama ulivyosema, moja kwa moja inaanza kujionesha.
Hizi dalili huwaga zinaanza kidogo kidogo, lakini kwa kuwa sisi wa Afrika tumeshajiambia kwamba sisi ni wagumu, kitu kidogo hichi unaweza ukawa unaanza kusikia kichwa kinauma. Mwingine akakwambia ujanywe tu maji, ukanywa maji lakini au ukachukua paracetamol ukanywa, kile kichwa kikapungua.
Yeah. Yeah.
Baada ya siku moja kikaendelea tena, ukakipotezea ukanywa labda dawa tu paracetamol tena, lakini muda unavyozidi kwenda kile kichwa kinazidi kuuma, na kilianza kidogo kidogo, kinavyozidi kwenda kinazidi kuuma.
Yeah.
Ama unasikia mwili umechoka, hii itakuwa tu uchovu wa kazi. Sio mara zote ni uchovu wa kazi. Kwa hiyo hizi dalili zinakuwa zinaanzaga, kuna zile za taratibu, zinaanza taratibu taratibu, lakini kadri muda unavyozidi kwenda zinazidi kukomaa.
Taratibu.
Yeah.
Ndio hapo ambapo sisi tunafeli kama Waafrika na tunajitahidi kuelimisha watu kwamba unapojisikia dalili fulani bora ukimbie ukapime mapema ili ijulikane utibiwe, kuliko kungojea.
Yeah.
Sasa unakuta Mara nyingi sana tunapokea hata watoto wadogo. Mama alishakaa na huyu mtoto siku 3 zimepita, ndo anakuja sasa na ile stage sasa ya kutingishika, ya kupata degedege, tayari inakuwa ilishafikia mbali.
Do.
Lakini hiki kitu kilianza kwa mtoto kidogo kidogo. Unaona tu mtoto amepunguza kucheza, hana uchangamfu wa kawaida. Lakini ukikaa vizuri na mama ukamuuliza, anakuambia tangu juzi, tangu wiki iliyopita nakuwa simuelewi. Unagundua kwamba okay, hizi dalili zilianza kidogo kidogo, lakini tulishindwa kuzijua. Kwa hiyo tunajaribu kumpa mama elimu, unapomwona mtoto anabadilika, hata kama ni wewe mtu mzima, kimbia katika kituo cha afya uweze kupata huduma.
Okay.